Wachawi kwa hii mji. Nataka huyu kijana kuanzia leo na anaenda kufungua duka Koyonzo, anaenda leo. Pesa ziko, matumizi ndio hakuna. Wazee wale wajiarie katika jina la Yesu Kristo wote. Nenda uende. Pesa ziko, matumizi ndio hakuna. Wachawi wayarishe. Tena nyumba hatujengi ya matope, tunavunja tunajenga nyumba ya mawe. Maana Mungu wetu si maskini. Bwana Yesu atukuzwe. Na nasinga, niko na crusade ya siku 5, na before mwezi wa 7 tunakuja kufunga hapa siku 5, mafundisho ya siku 5. Tunahitaji sasa wachungaji wengi. Nataka Kanduyi mchungaji, Musikoma mchungaji, uko namba ya mchungaji, kila maeneo mchungaji. Tunaenda kutoa washirika kwa makanisa yao, tunawaleta kwa kanisa zetu, watu wapone, wafunguliwe. Mwanangu, naweka ndani yako leo roho uende uhubiri injili. Hata kama wewe si mchungaji, pokea roho uende uhubiri injili. Pokea roho uende uhubiri injili. Enda ukahubiri injili. Go. Enda ukahubiri injili. Haya, haya, haya. Tunapeleka wiki tano. Injili ihubiriwe. Hata shetani akataa. Injili inaenda kuhubiriwa kila mahali sasa. Bwana Yesu tukuzwe. Kama mesha tunaenda kuweka huduma kila siku Jumatano. Piga bomoa, piga bomoa. Nenda kuleta spika nyingine kubwa. Piga bomoa huko. Hiyo spika haitumii. Haitumii nini? Ile ya Max.
Eh?
Ile spika ya Max.
Haitumii mixer.
Iko na mixer yake, Microphone yake, kila kitu chake.
Ndani, eh.
Tunahubiri na injili. Tukienda kule tunahubiri injili kule. Mama, kwako kila siku Jumatano tunahudumu hapo kwa nyumba ya Mesha. Tunaenda kuweka hiyo mabati, tunaenda kuhudumu hapo mkutano tu kila siku. Tutawafuata mpaka huko huko huko. Huko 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 huko. Tunaenda kuweka huko huko. Tunaenda kuwekea baba mfuha roho nzuri, anaenda kukuja kukua baba kanisa. Wachawi wataendesha na kuharisha, maana Mungu yuko katika haya madhabahu. Bwana Yesu atukuzwe. Baba, unakaa wapi?
Mimi nakaa kaunti ya Kakamega, side ya Matungu.
Saidi ya Matungu.
Yeah.
Nataka nikupatie uwe gospel cleaner, uanze kufagilia watu. Si nikupe hilo?
Amen.
Uanze kuhudumu kule.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Sasa nilimwambia ndugu James, hatuna washirika. Hatuna mama. Nataka leo nikuombee, nikupatie roho ya uimbaji. Nikupe roho ya uimbaji. Uanze kuabudu kana kwamba hutaabudu tena. Wachawi wakiongea wewe usiwasikize. Watu wapone, wekea watu mikono wapone, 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 watu wapone, wapone. Mpaka waulize waseme, huyu ni yule mama alikuwa amebeba mchanga pale chini. Huyu ni yule mama alikuwa amebeba pale mchanga. Mama, pokea roho, uende uhubiri injili kwa jina la Yesu. Nakwambia sasa, hii huduma sasa inapanuka kwa kasi. Bwana Yesu atukuzwe. Maana kuanzia mwezi wa 8 crusade azizimi, crusade mpaka kuanzia kuenda na kuenda na kuenda na kuenda. Bwana Yesu atukuzwe. Watu wapone, tunaenda kuhubiri injili, watu wapone. Mama, unaishi wapi wewe?
Huko chini.
Huko chini ni wapi? Wewe ni mwoga wa injili. Mama, gospel cleaner, unahubiri injili wapi?
Mimi naishi kwa plot hapo chini kwa land.
Nakupa Yesu leo.
Amen.
Ushirika kwako.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Makanisa zinaenda kufunguliwa. Nataka namba ya kanisa. Wangapi wanatoka namba? Namba ya kanisa wangapi? Wangapi wanatoka hii ng'ambo, hii ng'ambo hii huko? Samuel. Mama Samuel, huduma tunaweka Samuel. Kila Thursday ushirika tunaweka hii namba. Na kuja huku kusaidiana na James tunaweka huduma. Bwana Yesu atukuzwe. Tunaweka namba ya huduma tena. Mkesha na huduma, mkesha kila wakati, injili ihubiriwe kila maeneo. Bwana Yesu atukuzwe. Tunaweza kasirika, John, tunaweza kasirika tupatiane biashara, biashara, biashara na tuseme hakuna kukopa loan.
Bwana Yesu atukuzwe. Na kila mtu wa kanisa awe na biashara. Bwana Yesu atukuzwe. Tukisema leo ni kufunga, tunafunga wote, maana Mungu, fedha, dhahabu yote ni nani? Ni ya Yesu. Sema yes, yes, yes. Hapa hakuna mshirika, hapa hakuna mshirika, wote ni wachungaji hawa. Bwana Yesu atukuzwe. My brother, are you ready? Are you ready? Nataka nikutume kwa ukifunga mtu hapo ng'ambo. Unajua hapo? Panaitwa namna gani?
Mateka.
Mateka. Mateka. Uko tayari? Uko tayari?
Niko tayari.
Hata shetani akatae. Bwana Yesu atukuzwe. Tunaenda Mama Meshak. Jumatano tuko kwako. Na si tu Jumatano peke yake. Kila Jumatano, kila Jumatano, kila Jumatano, kila Jumatano. Wachawi wakose amani, wakishtuka waulizwe ni nani, waambie ule alikuwa ule mama. Wasikie piga bomoa ua, piga bomoa ua, piga bomoa ua, piga bomoa ua. Walinipeleka kwa chifu, wakaenda kunishtaki kwa chifu, wakaniweka, wakanieka. Mungu aliyenitoa katika ile kamba, bado niko hai, bado niko hai. Tunarudi tena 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 tena, tunarudi tena. Sema fire, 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 kila mahali fire, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Injili ndio imeanza. Ambia mtu injili ndio imeanza. Kama hawakuangusha hii kanisa mwaka jana, hawatawahi angusha tena. Kama hawakuiangusha na uchawi wao, walijaribu mpaka kwenda wapi kwa chifu, wakaenda wakachukua kondoo wakachinja, wakashikana wachawi, wakanichafulia jina, lakini Yesu alitengeneza. Hey, Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri. Yaani, natamani upate huyu Yesu. Walitamani kutuua, walitamani kutuzika, lakini kumbe wakadhani wamemalizana na sisi, na kumbe ndio injili inaanza. Mama, walidhani wamekumaliza, na kumbe ndio mashamba inalimwa sasa, na kumbe ndio ndoa inarudi na amani. Walidhani wamekumaliza, na kumbe ndio tunaanza. Salamia mtu, mwambie ndio tunaanza, mwambie ndio tunaanza, mwambie ndio tunaanza. Waliokudharau wataona ukihubiri gospel. Waliokudharau walikujua tu kama mwimbaji, walikujua tu kama mama wa kufanya kazi, lakini wakujua kilicho ndani yako. Yesu akasema wakati wa mwisho ndio injili itahubiriwa. Injili itahubiriwa, ndio injili inakuhubiriwa ninyi sasa. Injili inakuhubiriwa na nyinyi sasa. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Walipomuua Yesu wakafikiria wameshinda. Walipomuua Yesu wakajiona wameshinda. Mama, nenda kuponya miguu leo bure na upone, wenda urukeruke na umhubiri huyu Yesu na umtangaze huyu Yesu. Wafalme wa Pili 2:19 nasema nini? Bwana Yesu atukuzwe. Injili ndio imeanza. Mama, ushaihubiri mpaka watu wakuite mchawi, wakati umefika. Mimi niliitwa mchawi, nikaitwa mganga, nikaitwa nina majini, lakini jini ambaye niko nayo ni jini Yesu. Maana jini kubwa ikiingia, majini mengine lazima yakufe. Majina yote tuliitwa, hata Yesu aliitwa hayo majina. Isiwaogopeshe, isiwaogopeshe. Ndio injili inaenda kuhubiriwa sasa. Bwana Yesu atukuzwe. Mmesema hii inaitwa namna gani? Ha?
Somewhere, mama, somewhere injili haijahubiriwa ndio inakuja kuhubiriwa. Somewhere injili haijahubiriwa. Mama, haijahubiriwa injili somewhere. Tunakuja somewhere. Bwana Yesu atukuzwe. Tunakuja somewhere. Kila Thursday somewhere. Kila Thursday wapi? Somewhere. Bwana Yesu atukuzwe. Kila Jumatano wapi? Nasinga. Tunataka tupige injili mpaka tupeleke kwa chifu. Na uzuri chifu ameokoka. Bwana Yesu atukuzwe. Mungu abariki huyo sub chief. Mungu ambariki. Mungu ambariki mali yako, Mungu abariki kazi yake. Mungu ainue huyu mkasa wetu ambaye ni senior. Mungu awabariki wote. Awabariki, Mungu awabariki huyu chief retire, Mungu ambariki zaidi. Aliweza kununua mlango. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini wachawi, maana wanajua uchawi ya hii mji. Kuna watu wachawi kwa hii mji hawataki injili, maana wanajua nyoka zao zitakufa. Kuna watu wanajifanya wameokoka kwa hii mji, lakini wachawi wakati uliokoka waliteta, maana walikuwa wanajifanya kwamba ni kondoo, kumbe wanaumba mwitu. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini raundi wachomeke, wapigwe mpaka kaburini. Injili ndio imeanza. Bwana Yesu atukuzwe. Injili ndio imefanya nini? Ndio imeanza. Mama, are you ready? Hata kama sikujui, nikupe roho uende ukuwe mchungaji ukahubiri injili. Are you ready? Uko tayari? Gospel cleaner waende wakilinda ambaye yote mzima. Tunakuja kujenga kanisa kuliko hii. Kwanza hii tunaweka simiti, mimi na John tunaweka simiti. Ama namna gani?
Hizo dirisha waniambie waende kwa fundi hizo mbili hizi. Waniambie nitume pesa.
My friend, ni kitu gani ambaye kinamshinda Yesu? Bwana Yesu atukuzwe. Huyu ni mtoto wangu wa kiroho. Nilipompata alikuwa na marasta huku huku huku. Marasta. Vile nililea kijana wangu. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini leo huyu James nakunyang'anya huyu leo. Nakunyang'anya huyu. Kama huja train wako, shauri yako. Nakunyang'anya huyu leo. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka nipeleke kule Koyonzo biashara na huduma. Biashara na huduma. Biashara nataka awe mchungaji, lakini animpe kazi. Duka lake la manguo anauza na huduma. Akirudi hapa wache wajinyonge na tishu. Bwana Yesu atukuzwe. Na tulisema tunaenda kuomba kufunga. Mama, unafanya biashara gani?
Samaki.
Ya samaki. Tutaongeza pesa, tutaleta Yesu ongeze pesa. Injili ihubiriwe na kazi, injili ihubiriwe na kazi. Pesa ni kabisa ni za Yesu, si za Freemason. Tutafunga na kumuita Yesu na tunafanikiwa. Mama, kwako kila Jumatano. Unafanya kazi gani?
Karibu.
Unafanya kazi gani?
Uchote mchanga.
Hakuna kuchota mchanga tena. Bwana Yesu atukuzwe. Wacha twende tumuulize Mungu, tujue ya kwamba nakuja kufunga. Si tunafunga hapa. Bwana Yesu atukuzwe. Tufunge kuanzia lini? Hii wiki inakuja. Bwana Yesu atukuzwe. Mama, are you ready? Tufunge tumuulize Yesu. Tukimaliza fasting, Mungu anakubariki. Mpaka wachawi wakasirike, wachawi wakasirike. Mama, tangu niishi Nasinga, hakuna siku uliona nimenona. Si ni ukweli? Jiulize kwa nini nimenona. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Yaani leo nina furaha. Maana wale watu waliotusumbua ndani ya kanisa, Mungu ameondoa wote. Piga makofi ya kilo mingi. Ongeza ingine mpaka wasikie. Wajinyonge na tishu. Bwana Yesu atukuzwe. Unaonaje mama akihubiri injili? Wanasema nini?
Ame Mayani kabengile katile imani yao.
Amwele kama chini. Mama. Na after hiyo tunaenda kufundisha kuhusu ubatizo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yesu anaenda kuwabariki mpaka mshangae. Bwana atukuzwe.
Amen.
Yesu anaenda kuwabariki mpaka mshangae.
Amen.
Maana tunamwabudu Mungu aliye hai. Haiwezekani tukuwe watumwa tumwabudu Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Haiwezekani tuachiliwe na tunamwabudu Mungu aliye hai, wanayetuajiri ni watu ambaye ni walevu. Huyo mama alimsumbua ule mtu mpaka akampa haki yake, na alikuwa mjane. Bwana Yesu atukuzwe. Wangapi wako hapa zaidi? Tufunge kuanzia Jumanne, Jumatano, Alhamisi, tunaenda kuangusha mizigo zote na kumtolea Mungu dhabihu, kuambia Mungu tunahitaji hiki kitu. Yaani Mungu awabariki mpaka muitwe Illuminati,